Mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni ripoti za ASAM Online TV, na hapa tukiwa katika ukumbi wa Madinatul Bahri Hotel Zanzibar, kukiwa na ugawaji wa mirabaha kwa wasanii mbalimbali ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar, ikiwa ni wasanii wa mziki na kazi nyingine za kisanaa. Jina langu ni Rehema Shaibu, lakini nyuma kamera ni Hawa Jafar. Mirabaha zagawanywa katika hafla ya wadau wa hakimiliki Zanzibar. Wadhamini na wadau wa hakimiliki wamekusanyika katika hafla maalumu ya ugawaji wa mirabaha iliyofanyika katika ukumbi wa Madinatul Bahri Hotel Zanzibar. Hafla hii imewaleta pamoja washikadau muhimu katika sekta ya hakimiliki na wasanii mbalimbali kutoka visiwani, wakiwemo waandishi wa muziki, waigizaji na wachapishaji. Katika tukio hilo, wawakilishi wa taasisi mbalimbali za hakimiliki ikiwemo COSOZA, ZEA, COSOTA, ZAECA walizungumza kuhusu umuhimu wa kulinda haki za ubunifu na kuhakikisha wasanii wanapata haki zao. Ndugu Salum Maulid Salum, balozi wa hakimiliki Zanzibar, ameomba wasanii wapewe fursa nyingi na waheshimiwe na kupewa fursa za kukutanishwa na wasanii wa nje ya nchi.
Leo hii sanaa kongwe zaidi ya muziki wa taarabu asilia, bado wazee wetu hawa wanakwenda kufanya show katika mahoteli ya kitalii kwa shilingi 250,000 na nauli ikiwa umoumo. Wapo nane wanalipwa 250,000, wakirudi wanagawana 8,000 8,000. Kuna pahala tumekosea. Ni muda sasa wa kama serikali kukaa na wadau, kuleta wataalamu. Kama nchini hatuna wataalamu, basi twende hata katika nchi nyingine tukaazime wataalamu ili wakae na wasanii wetu, tuone jinsi gani tunatoka hapa tulipo. Mheshimiwa Waziri, wasanii hawa hakuna taasisi yoyote ya kibenki inawakopesha, hawakopesheki. Nchi yetu hakuna hata mfuko wa wasanii lau wao wanakopeshwa huko. Alhamdulillah, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alianza hizo taratibu, lakini hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye nchi mbili ambazo kila nchi inajitegemea kwenye sekta yake ya sanaa. Wasanii sisi hatuhusiki na mikopo ile wanaopewa wenzetu wa Tanzania bara. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri sasa hivi ameonyesha njia ya kuanza kuwachukua wasanii wa Tanzania kuwapeleka katika nchi ambazo zimepiga hatua kwenye sanaa yao. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, na wewe kwa kuwa ni waziri wetu wa biashara, katika ziara zako unazozifanya katika nchi mbalimbali, basi uwachukue na wasanii ukawakutanishe na wasanii wenzao wa nchi ambazo zimeendelea. Mheshimiwa, sisi wasanii tunaamini uwezo wetu wa kielimu, upeo wetu wa kielimu ni mdogo, lakini Mungu ametujalia vipaji ambavyo tunaamini kwa kupitia vipaji ambavyo Mungu ametujalia, basi tunaweza kuchangia pato la uchumi wa nchi yetu. Wasanii wapo tayari. Tunaomba Mheshimiwa Waziri ufikishe salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba tupo tayari, tukutanishwe naye, tukutanishwe nawe, tukae tufanye mpango mkakati wa kinchi kuona kwamba wapi sanaa yetu inakwenda. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa haya machache na kushukuru sana, asanteni sana.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Omar Saidi Shabani, alisisitiza umuhimu wa hakimiliki kama njia ya kuchochea ukuaji wa sekta ya sanaa na utamaduni visiwani Zanzibar. Pia alielezea kuwa serikali ya Zanzibar inahitaji kuweka sera bora zaidi kuhakikisha wadau wa sanaa wanapata faida stahiki kutokana na haki zao.
Kwanza na mimi nianze kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hii siku muhimu. Lakini pili niwapongeze sana wadau wote ambao wamefika hapa kuja kutuunga mkono na kwa ajili ya kujadili hatma yetu sisi kama wafanyabiashara wa sanaa. La tatu ni niwapongeze sana COSOZA. Ndugu wadau wote mliokuwepo, jambo moja ambalo nilipenda nianze nalo ni la kushajihisha. Wengi wamesema hapa kwamba bado idadi ya wasanii walio wafanyabiashara wa sanaa kama ambavyo tumeshakubaliana waliojisajili kutoa ridhaa yao Ya kazi zao za sanaa kusimamiwa na COSOZA bado hairidhishi. Wako wengi na kazi zilizosajiliwa ni chache. Kwa hiyo kwanza nitoe wito wa kuwashajihisha wote waliokuwepo hapa na wale ambao wanatusikiliza, ni kupitia COSOZA tu tutaweza kukusimamia vizuri ukuaji wako kibiashara. Tuna mipango, tuna dira na tuna njia ya kukupitisha kuweza kuhakikisha kwamba kazi unayoifanya unapata kipato na unanufaika kibiashara. Na sisi ndio perspective yetu. Burudisha, furahisha watu, lakini mwisho wa siku mkono lazima uende kinywani, lazima utembee kitajiri msanii. COSOZA lazima tufikirie namna ya kuengage hizi platforms na vizuri na sera yetu ya biashara ile ya e-commerce, vipi tunaweza kuwaweka wasanii wakaanza kuuza kazi zao digitally na kunufaika. Haya ma platform mengi makubwa, waandishi wa vitabu kwa mfano, Amazon vitabu vyao vinauzwa. Nawashukuru sana, nimefurahi kusikia SUZA wanatulipa mrabaha kwa kazi za wabunifu wetu wasanii vitabu na nini. Lakini why SUZA wakati tuna vyuo vingine hapa? Kuna Zanzibar University, kuna vyuo vingine chungu mzima hapa Zanzibar. Kwa nini wao wasilipe? Kwa hiyo na wao pia lazima tutengeneze. Kwa hiyo ni wito na salamu zangu ninazowapelekea wote wanaotumia kazi za ubunifu za wafanyabiashara wetu wa sanaa. Basi mimi hayo ndio zilikuwa salamu zangu, na niwaombe kwa sababu baada ya hapo tutakuwa na wadau wetu watakaotusaidia kuchangia mada mbalimbali, vipi tuna move, na niwaombe sana ndugu zangu wafanyabiashara wa sanaa, muwepo na nyinyi msikike, mtoe mawazo yenu way forward, na sisi kama wizara niwahakikishie yale yote yatakayoazimiwa hapa kama maazimio ya namna tunavyotakiwa sasa kwenda mbele kuhakikisha kwamba hati miliki hizi au mali, za mali bunifu ya za bunifu zinakuwa zina take business perspective. Sisi kama wizara, hiyo ndio kazi yetu, na ndio tumeona tuanzie hapa kwenye kongamano hili, badala ya kuja tu hapa tukagawana mirabaha tukaondoka. Ndio maana tunataka tusikie mawazo ili sasa hayo tuyaeke kwenye mipango na mikakati yetu way forward. Na niwahakikishie mimi kama waziri mwenye dhamana nitahakikisha kwamba tunaiweka kwenye mipango yetu hiyo na tunakuwa pamoja na kuhakikisha kwamba wasanii au watu wabunifu wa hapa Zanzibar inakuwa sasa basi kuchukulia na poa na wanachukuliwa serious kabisa kama wafanyabiashara wa sanaa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Naye mwenyekiti wa kamati ya utalii, biashara, kilimo ya Baraza la Wawakilishi ameeleza machache.
Nimealikwa na Mheshimiwa Waziri kwa kuwa sisi ni wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya utalii, biashara na kilimo ikiwemo Wizara ya Biashara, na sisi ndio tunaotunga hizi sheria na ni wasimamizi wa hizi sheria. Kubwa kwamba niwapongeze sana. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wako kwa kuwa sheria hii tuliipitisha ndani ya Baraza la Wawakilishi, lakini na nyinyi mkaweza kuisimamia. Hatima yake leo tunaona wasanii wetu wanafaidika kupitia mirabaha hii. Langu mimi kubwa niseme tu kwamba niwaombe wasanii wote waweze kujisajili COSOZA ili zile haki zao zisipotee, kwa sababu kweli tunaona kuna wasanii wengi ambao kazi zao walizozifanya tunazisikia huko mitaani kwa machipukizi tofauti, kwa watu tofauti, lakini ukiangalia wao kama walivyosema wenzetu hapa wanakufa maskini. Kumbe vile kupitia haki zao zile, ile ni haki miliki yao, basi uwezekano mkubwa upo kwa kupitia sheria hii kuisimamia wakaweza kuzipata zile haki zao za msingi.
Mirabaha iligawanywa kwa wahusika mbalimbali ikiwa ni hatua ya kuthibitisha kuwa juhudi zao za kibunifu zinatambulika na kuthaminiwa. Kwa upande wa wasanii walipokea mirabaha, lakini walisisitizwa kuwa ugawaji huo ni ushindi mkubwa kwao na motisha ya kuendelea kuboresha kazi zao. Mkutano huu unadhihirisha hatua ya maendeleo katika sekta ya hakimiliki Zanzibar na unaleta matumaini ya ukuaji endelevu sanaa na burudani nchini. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, kama Nilivyokuambia hapo awali, ikiwa ni ugawaji wa mirabaha kwa wasanii wa kizazi kipya, lakini pia kwa wasanii wa kazi mbalimbali za sanaa. Na moja kati ya vitu muhimu ambavyo wasanii wamesisitizwa ni kuhakikisha wanapata motisha katika kuzilinda kazi zao za sanaa na kujiendeleza katika maisha yao ya sanaa na maisha mengine kwa ujumla. Lakini vile vile miongoni mwa fursa ambazo wasanii wametakiwa kuzishughulikia ni kwamba wanatakiwa kupewa fursa za kukutana na wasanii wenzao wa kutoka nje ili kuzidi kujifunza na kulinda ile mirabaha yao na kuzitambua haki zao kama wasanii. Kutoka Madinatul Bahri Hotel Zanzibar, mimi ni Rehema Shaibu, lakini nyuma ya kamera ni Hawa Jafar, ndio ambaye amenifanya nimeng'ara kwelikweli katika siku ya leo.